Amin.
Tuondolee matatizo ya Allah.
Amin ya Allah.
Zidishia imani ya Rabbi, pate mitihani ya Allah.
Amin.
Vazi letu la thamani ya Rabbi, isije ikapotea ya Rabbi.
Amin. Amin. Tikia dua kwa nguvu hizo. Amin.
Tuzidishie amani ya Allah, pate mitihani ya Rabbi.
Ya Allah, amin.
Amani tuithamini ya Allah, isije ikapotea ya Rabbi.
Amin ya Rabbi. Ya Allah, amin. Nyanyua mikono yako, tikia dua hiyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wenzetu waililia ya Rabbi, amani kuwafikia ya Allah, pande nyingi za dunia ya Rabbi, wapelekee amani ya Rabbi, wapelekee amani ya Allah, wapelekee amani ya Rabbi.
Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. Amin. Amin. Ya Allah, amin. Amin.
Amani tuithamini ya Allah, isije ikapotea ya Rabbi.
Amin.
Waja wako twauni ya Rabbi, tupate kuendelea ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maudhui yetu ya leo itakuwa ni juu ya muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na kitu gani, na ule uumbwaji wenyewe ulivyofanyika. Katika Suratul Alaq, Mwenyezi Mungu ameichagua aya 5 za mwanzo ndani ya Suratul Alaq. Kwa nini Allah achague Suratul Alaq? Hizo aya 5 za mwanzo ndani ya Suratul Alaq ndizo zilizokuwa za kwanza kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Allah achague Suratul Alaq? Kwa nini Allah asingechagua Suratul Ikhlas au Suratul Falaq au Suratul Nas au Suratul Maryam, akachagua sura nyingine, aya 5 za mwanzo ndani ya sura nyingine? Kwa nini Allah achague Suratul Alaq? Mwenyezi Mungu ameleta mabadiliko katika dunia, katika ulimwengu kupitia mtume huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu manabii wote waliotangulia, manabii wote waliopita walikuwa na miujiza mbalimbali, kila mmoja alikuwa na miujiza yake. Kupitia mtume huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analeta mabadiliko katika dunia, katika ulimwengu. Hizo aya 5 za mwanzo ndizo zinakwenda sambamba na tukio zima la karne ya 7.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anaambiwa ikra, soma. Asome nini? Kwamba wakati wa mazingaombwe umeshapita, sasa ni wakati wa kusoma, ni wakati wa sayansi na teknolojia, ni wakati wa sayansi na teknohama yake. Ikra, soma. Kiraa hiki ni kama ilivyokuwa katika sura ya 17 aya ya 13, anaambiwa ikra, soma. Hapa kinachotakiwa kusoma hakikutajwa, lakini hapa kinachotakiwa kusoma kimetajwa. Ikra kitabaka, soma kitabu chako. Anaambiwa ikra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hii maana yake ni nini? Ilmu ni hii moja tu, isipokuwa chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fani yoyote utakayochukua, isipokuwa utakayochukua ikupelekea wewe kumjua Mola wako. Ilmu ni moja, isipokuwa chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa ndani yake kuna fani nyingi za kiilmu. Kuna fani kama vile science, na hiyo science inagawanyika. Kuna geography, kuna physics, kuna chemistry, kuna biology, kuna fani kama vile fiqh, Hizi zote ni fani za kiilmu.
Tumswalie Mtume.
Fani yoyote utakayoichukua wewe ikupelekee wewe kumjua Mola wako, Mola ambaye amejifahamisha alladhi khalaq, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani. Ya kwamba ulimwengu huu haukutokea kwa bahati nasibu, umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani ndio kitabu pekee kilichoweza kuelezea kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na kitu gani na ule uumbaji wenyewe ulivyofanyika. Katika sura ya 11, Sura Hud aya ya 7, Qur'ani inaeleza wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, katika vipindi 6. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno. Ukubwa wake na urefu wake anaojua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Naomba manila kadi ili niweze kuonyesha ninachokimaanisha.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
So we are going to see the solar system. This is the sun, hili ndiyo jua. This is the Mercury, hii ndiyo sayari ya Mercury. This is the Venus, hii ndiyo sayari ya Venus. And this is the Earth, hii ndiyo sayari ya dunia ambayo ndiyo tupo sisi. And this is the Mars, hii ni sayari ya Mars. This is the Jupiter, hii ni sayari ya Jupiter. This is the Saturn, ni sayari ya Saturn. And this is the Uranus, hii ni sayari ya Uranus. And the last one is the Neptune, hii ni sayari ya Neptune. Hizi ndio sayari 8 ambazo tulizokuwa nazo katika solar system ya sasa hivi, lakini zamani kulikuwa na sayari ya 9 kutoka katika jua ilijulikana kama Pluto. Tuseme the solar system. Solar system. Hii ndiyo jua, Mercury, sayari ya Mercury, sayari ya Venus, sayari ya Earth, sayari ya Mars, sayari ya Jupiter, sayari ya Saturn, sayari ya Uranus, sayari ya Neptune na sayari ya Pluto. Pluto ndiyo sayari ya 9 kutoka katika jua. Sasa ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, umbali wa kutoka kwenye jua mpaka kwenye Mercury ni 58 millions of kilometers, na umbali wa kutoka kwenye jua mpaka kwenye sayari ya Venus ni 108 millions of kilometers. Umbali wa kutoka kwenye jua mpaka kwenye dunia, kwenye Earth, ni 156 millions of kilometers. Sasa Mercury ili kutimiza mzunguko wake wa kuzunguka jua inatumia siku 88, kwa hiyo 88 days. Venus ili kuzunguka kutimiza mzunguko wake wa jua inatumia 255 days, yani siku 255. Earth, dunia, ili kutimiza mzunguko wake wa kuzunguka jua ni 365 and a half days, yani siku 365 na nusu. Sasa hapa kwenye dunia siku 88 Inajulikana kama ni mwaka mmoja. Kwa hiyo siku 88 za katika dunia ukizileta katika sayari ya Mercury inahesabika ni kama mwaka mmoja. Mtu aliyeishi duniani siku 88 ukimpeleka katika sayari ya Mercury anajulikana ameishi mwaka mmoja.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Siku 255 za katika dunia ukizipeleka katika sayari ya Venus inajulikana kama mwaka mmoja, kwa sababu Venus ili kutimiza mzunguko wake wa jua inatumia siku 255. Mtu aliyeishi duniani siku 255 ukizipeleka katika sayari ya Venus anajulikana ameishi mwaka mmoja. Na siku na miaka 248 ya katika dunia ukizipeleka katika sayari ya Pluto inahesabika ni mwaka mmoja, kwa sababu Pluto ili kutimiza mzunguko wake wa kuzunguka jua ni miaka 248. Anaposema ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno. Akasema wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Sasa hapa wanasayansi wamehoji, wameuliza ikiwa Qur'ani yaeleza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani wakati huo mbingu na ardhi hazijaumbwa? Kwa sababu siku hizi maji ya bahari, mito na maziwa mengine yamekaa juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani inavyosema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Sasa hapa wanatakiwa wasomi wa kifizikia waje, watu wa chemistry, watu wa physics waje watueleze kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Sasa hivi ziwa Victoria na maziwa mengine yamekaa juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani inavyoeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya kimiminika. There are three states of water: liquid state, solid state and gaseous state. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya kimiminika. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando, na hali ya mwisho ya maji ambayo ndio ya tatu ni hali ya kihewa au mvuke. Kwa hiyo Qur'ani inavyoeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu maji yana hali kuu tatu: hali ya kimiminika, hali ya mgando na hali ya kihewa. Ukichukua kimiminika kwenda kwenye hali ya mgando, unatumia njia ya freezing, mgandisho. Na ukichukua mgando, yani barafu, kwenda kwenye maji, unatumia njia ya melting, miyeyusho. Kutoka kwenye hali ya kimiminika kwenda kwenye hali ya kihewa, unatumia njia ya evaporation, kuvukisha. Na kutoka kwenye mvuke ambayo ndio hewa kwenda kwenye maji, unatumia njia ya condensation. Kutoka kwenye mgando kwenda kwenye hewa au mvuke, sublimation. Na kutoka kwenye mvuke kwenda kwenye mgando, quick condensation. Sasa anaposema kabla ya Mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, yale maji yalikuwa katika hali gani? Maji yale yalikuwa katika hali ya kihewa. Hewa zile, yani hewa ni maji, ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Hata ukiwauliza watu wa physics watakwambia unachukua tu hydrogen plus oxygen unapata water. Yaani maji ni muunganiko wa hewa ya oxygen na hydrogen. Hewa zile zinakuja zinakutana, zinavutana, zinatengeneza mada moja kama vile tofali moja. Alafu anatuambia watu wa physics kwamba ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikaruka katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti.
Takbir!
Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Mlipuko ambao wanasayansi wameuita the Big Bang. Na katika kuitilia mkazo hoja yao, ukiwauliza wanasayansi kwamba habari hii mmegundua lini, nishani ya labda ya mwaka 1972. Alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua kuwa mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja. Ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, ndio maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 imeeleza katika sura ya 21 aya ya 30, Qur'ani imeeleza ya kwamba awalam yara alladhina